Akipata 88 na wewe ukapata 88, huyu wa form 2 tunamhesabu amefaulu zaidi.
Wa form 2 huyu kanizidi.
Maana yake ana akili kushinda wewe wa form 4.
Da.
Tafsiri yake ni kwamba akifika form 4 huyu mtoto na wewe ukiwa form 4 wewe atakupita zaidi. Sasa Saido Ntibazonkiza ni kiungo, sijui umenielewa eh?
Ndio.
Lakini amefikisha mabao ilikuwa 10 na ngapi? 17 eh? 17. Lakini ametengeneza magoli mengi zaidi, assist nyingi zaidi. Maanake kwenye eneo lile la mbele ile final third, Saido ni mtu hatari zaidi kuliko mchezaji yoyote Tanzania hii. Kwa hiyo anastahili kuwa MVP na anastahili kuwa mchezaji bora, anastahili kuwa mfungaji bora wa ligi ya Tanzania.
Ndio. Kwa hiyo Konkoni aje tu.
Akuje tu, akuje tu. Akuje tu. Aje tu. Atakutana na Che Malone Fondoh.
Bwana.
Kwani bado kuna kwenye hili dirisha la usajili bado kuna kama wachezaji wengine kama wa kutosha wanaokuja au ndio golikipa tumebaki?
Technically tumemaliza. Tutaua watu George, lazima tuwe na huruma. Yaani kwa Simba hii tena bado uendelee kusajili. Yaani kwa sababu tumetimia, Na katika watu ambao wanatakiwa kuonewa huruma sana ni pamoja na Robertinho. Yes, kwa sababu tumempelekea Galacticos.
Bwana.
Ehe, yani wachezaji wazuri. Yani kuna wakati unawaza, yani wewe nipangie pale lineup. Acha nyuma huko umeshatimia. Shomari Kapombe, Che Malone Fondoh, Inonga Baka, Shabalala. Anza hapa namba 6. Umeona Voguna eh? Basi huyo mtu anaye jukumu la kupanga kikosi anatakiwa aonee huruma kwa sababu Simba ijayo ni ya moto sana.
Nataka niwaombe niwaone kwanza alafu ndio naweza
Mustaka
Uone kwanza eh? Ni hatari.
nikatoa kikosi chao.
kwenye Simba Day hiyo. Bwana, mustakabali wa Peter Banda ukoje? Akionekana kama anamfuata hivi Sako kwenye kuondoka.
Peter Banda eh? Dirisha la usajili linafungwa leo la wachezaji wa kimataifa. Kwa hiyo hebu tujipe muda kidogo.
Tujipe muda.
Sasa hivi wako kama wachezaji wangapi wa 13?
Tunao 13.
Maana kuna mmoja inabidi apungue.
13.
Kuna mmoja.
Moja inabidi apungue.
Au kanuni inaweza ikabadilishwa. Unajua ya Mungu mengi. Ukasikia wachezaji 14.
Ndio ile ambayo unasikia yani kwamba ukimwona golikipa anapasha nje ujue hesabu yake ni nini.
Ila wewe si mtu mzima. Wewe si mtu mzima.
Jiongeze.
Lakini kuna timu hapo na wachezaji karibia 17 wa kigeni.
Haiwezekani.
Kia Mungu wamewafungia tu Kigamboni pale.
We.
Jinsi hamtembei.
Kumbe umewahesabu?
Karibia 17 wa kigeni.
Wapo.
Wapo tu kaka.
Makio ni zaidi ya kanuni sasa hataki.
Mazoezini wapigwi picha, yani itokee bahati mbaya sana. Yaani yeye mwenyewe tu aamue kujiongeza, yani wenzake wamepanga mstari na akae kwa nyuma hivi. Ndio utamuona yule.
Inawezekana labda tu amekuja kufanya mazoezi.
Au kutembea tu. Watu wamekuja kutembea ukuta.
Wapo wengi mno.
Ndio kuna moja niliona ni trend juzi juzi hapa.
Inawezekana amekuja kufanya mazoezi kujifanya ku keep fit yani na transfer yake sasa.
Azungushwa. Sio hapana bwana. Kwa sababu gani? Kwani ulishatangaziwa ameondoka? Hiyo ndio swali. Ushaambiwa ameondoka.
Yaani wako wengi mno.
Kwa hivyo bwana acha tu. Acha tuzungumzie Simba.
Hapa hatujamtaja Kambole naye yupo. Wapo.
Nimekwambia tuzungumzie Simba.
Simba Sports. Huyu ananichanganya sasa.
Mimi kweli mimi nimekuambia kuhusu wachezaji wao wako 13, nani ambaye atakayewapungua au nani anakuwa anaingia?
Si tumekubaliana tuzungumzie Simba.
Simba Sports sasa huyu bwana na mimi unajua na washwashwa.
Sasa kwanza kutaja majina tena ya nini huko? Majuzi nilikuwa naona watu wameshaanza kupasha namna ya kushangilia nini. Mama piano litapigwa.
Si umesema Simba wewe.
Sasa ushantoa sasa. Wewe umeshantoa.
Na huyu kanogewa sasa.
Ushantoa.
Na
Haya majina ya Ahmed haya rafiki haya.
majina yana kitu haya.
Ushantoa sasa. Watu wanapiga step zile za
Haiwezekani.
Naye.
mapiano. Kitanuka unaambiwa. Hiyo ni special kwa ajili yenu.
Watashangilia mazoezini tu.
Sasa Ahmed, wewe umesema hapa ni kwa Robertinho yani imekuwa ni kama vile amesajiliwa Galacticos. Na kiukweli sasa hivi ulivyosema takriban watu 11,000 sasa hivi tayari wameshanunua ticket.
Na
Maana yake yale matarajio yanakuwa makubwa.
makubwa.
Inawezekana kabisa kabla hata Jumapili pengine ikafika Ijumaa tu ukashangaa full house tayari. Kwa watu wana ile njaa, wana ile kiu ya kuona timu yao ikiwa inacheza katika kiwango cha juu sana. Hapa angekuwa ndugu yangu hapa Paul Mkai hapa angeuliza ili swali ili kwamba sasa Robertinho hapa wewe tunamnyoa au vipi? Ila kitu ambacho mimi wasikipendi sana kwa sababu kusajili kitu kimoja na wachezaji kuperform kitu kingine.
Yeah, sure.
Mimi nataka kujua wenyewe tu kama wachezaji tu ile njaa. Unajua Kwenda misimu pengine miwili mfululizo bila taji lolote lile, kwa mchezaji inakuwa inamuumiza. Labda yule ambaye ana matamanio ya kusema kushindana, mwenye matamanio ya kushindana anataka kutoa mataji. Ile tu ari ya wachezaji kwa vipi, yani wenyewe tu, yani unajua wewe uko karibu nao, yani kwamba wanautaka msimu kiasi gani
Kwanza kuna vitu viwili hapo. Cha kwanza kwa wale wachezaji ambao wapo, ambao tumekaa nao misimu miwili pasina kupata mataji, wale peke yao wana huo uchu wa kuhakikisha kwamba wanaisaidia Simba kupata mataji. Wameona adha ambayo tumeipitia kwa muda wa miaka miwili, na bahati mbaya ambayo wakati mwingine inakuwa ni bahati nzuri, tuna mashabiki wasiokuwa wastahimilivu. Yaani akikuvumilia msimu mmoja hujapata ubingwa, msimu ujao anataka ubingwa. Kwa hiyo demand ya mashabiki inakuwa kubwa na ya demand inashuka moja kwa moja kwa wachezaji. Kwa wachezaji wanajua kabisa kwamba safari hii mashabiki hatuna cha kuambia, hawa ni wale waliopo. Lakini hawa ambao wamekuja, ukitazama umri wao unaona kabisa ni watu ambao wana malengo ya kutimiza kitu. Mchezaji mwenye umri wa miaka 27 hawezi kusema nitafanya vizuri msimu ujao nikifikisha miaka 28. Sababu huo 27 20 ngapi ndo umri wa kazi. Kwa hiyo wale wenyewe tu ni watu ambao umri wao unawatuma kufanya vizuri. Na ndio maana tumejikita zaidi kwenye wachezaji wenye umri huo ili tusipate tabu kubwa ya kumlazimisha na kumsukuma afanye kitu fulani. Kwa hiyo ukiangalia kuanzia kwa wachezaji mahitaji yao ni makubwa. Lakini ukija kwenye benchi la ufundi, Robertinho bado hajawakonga nyoyo mashabiki wa Simba kwa maana ya timu kupata mataji. Kwa yeye mwenyewe vile vile ana kiu ya kuhakikisha kwamba anapata taji kunako ardhi ya Tanzania. Lakini ukija kwa upande wa viongozi sasa huku wote wana uchu ama tuna uchu kubwa na matokeo. Tukianza na mwenyekiti wa bodi Try Again, tangu amekabidhiwa kijiti hicho hajapata taji kwa maana ya raundi hii ya pili. Maana yake ni kwamba kuanzia yeye ana shauku kubwa ya kuhakikisha kwamba Simba inapata mataji. Ukija hata kwangu mimi mwenyewe sijaambulia taji.
Ndio. Da.
Kwa hiyo msimu huu tutapambana kufa na kupona kuhakikisha kwamba timu inapata mataji. Kwa hiyo kwa kujumlisha tu George ni kwamba Simba nzima kama taasisi mpaka mashabiki tuna uhitaji na mataji kuliko kitu chochote kile.
kama taasisi mpaka mashabiki wenyewe.
Kabla Simba ya kufanya kitu chochote kile huwa tunajiridhisha kikanuni, na tukiona kanuni zinatuchanganya lazima tunauliza wenye mamlaka, kwa maana ya TFF, jamani sisi tuna huyu tunataka kumleta, vipi anaswihi? Majibu yake ndiyo ambayo yatatupa mwongozo ya kufanya hayo maamuzi. Kwa hiyo isingewezekana Simba tukafanya usajili wa fedha nyingi ya golikipa alafu wakati huo kumbe kanuni hazimruhusu. Kwa hiyo tumejiridhisha ya kwamba anakidhi, anastahili na anaweza kuja kuitumikia ligi ya Tanzania.
Yeah.
Lakini kama haitoshi, unaposema ligi ya Brazil kwa mfano, sio ya daraja la tatu, daraja la ngapi, hiyo ligi ukija kwa Tanzania hapa ukiweka kwenye equivalent ni sawa na ligi na ligi ipi, unaweza ukapata majibu. Hapo anazungumzia Brazil, ndugu yangu, ligi kubwa, yani taifa kubwa la mpira wa miguu, yani kule hata muuza mboga mboga boli analijua pengine kuliko hata mchezaji anayecheza ligi ya Tanzania. Kwa hiyo tumejiridhisha na ndio maana tukamleta Jefferson.
Sawa.
Kumtoa kwenye kikosi kama tutamtoa ni kwa sababu za majeraha.
Sawa. Bana Essien Masala muuza mitumba kutoka soko la Karume pale anasema Ahmed, Simba hii ukiambiwa panga kikosi pale mbele ukimwacha Kibu D, Kibu Denga, Kibu Drogba ambaye kwangu na Robertinho ni chaguo la kwanza, utapata shida sana kupanga kikosi.
Uwezo.
Tena Kanuti naye angalie, maana huyo kazi sio poa ujue. Kama wana wapi.
Saizi nafurahi sana kuhusu ya Kibu Denis.
Anasema hivi. Na
Kuna kipindi yani watu walikuwa wananiambia da Mbangile unajielezea sana kuhusu Kibu Denis.
wacha wewe kujielezea, mimi nimepokea lawama sababu mimi nilibeba ila Kibu Denis mwanangu, tena mfikishie salamu, mwambie
Aise.
Ndio.
nimempigania sana na nitaendelea kumpigania kwa sababu naamini ana uwezo mkubwa, wanamkubali.
Yaani makocha yaani haiwezekani makocha wote wao walikuwa wanakosea ujue yani. Yaani hakuna.
Tevezinho Santos anasema kaka, naomba muulize Ahmed, vipi jezi namba 9 pale Simba haivaliwi au imestaafishwa?
Kweli?
Namba 9 eh?
9. Inauliziwa 9 hapo.
Afu kweli unajua eh?
Ndio nauliza leo.
Haipo.
9 vipi?
Ujue.
Watu hawaioni 9.
Hebu na mimi nitaulizia wakubwa zangu.
Watu hawaitaki. Inabidi uulizie hili swali.
Hata Baleke aliigomea.
Nitaulizia wakubwa zangu.
Hata wakati huu kwa hapo unaweza ukatuma hata message kwa mtu mwenye majibu ya hakika hapo faster.
Lazima kutakuwa kuna sababu.
Tukapata hivi jezi namba 9 pale Simba.
John Bocco anaipenda namba 22.
Ni hii ambayo tuliambiwa inakwenda kustaafishwa.
Yule beki yule.
Imekuwaje?
Au akitokea kijana
Che Malone Fondoh.
Imekuwaje namba 20 ikavaa mtu?
Jezi namba 20 kwa heshima ya Jonas Mkude tulitangaza kusafisha. Mpaka pale atakapopatikana kijana kutoka Simba under 20, timu za vijana kuja Simba senior team, tutamkabidhi jezi hiyo ili na yeye aende akaifanyie kazi. Hatukusema kwa muda gani, yani ingeweza kuchukua miaka 50, it's fine. Ikichukua wiki moja, it's fine. Ili mradi apatikane kijana kutoka Simba ya watoto kuja Simba kubwa, basi tunamkabidhi jezi aende akaifanyie kazi. Mungu si Asumani, tumempata Hussein Kazi kutoka Simba B. Ni kijana wetu ambaye ametokea pale na tena alikuwa nahodha. Historia yake inataka kufanana kabisa na ya Mkude. Tofauti tu ni kwamba Hussein Kazi tulimtoa akaenda kutafuta uzoefu kunako vilabu vingine na klabu yake ya mwisho ikawa ni Geita Gold. Ametoka Geita amerudi Simba Sports Club. Lakini ukweli unabaki kwamba ni kijana ambaye amepatia misingi ya mpira wa miguu kutokea Simba vijana. Kwa hiyo kijana yule tukamkabidhi jezi namba 20. Bana, hii jezi imeachwa na legendary, nenda ukaifanyie kazi. Kijana akachukua jezi namba 20. Unajua wachezaji pamoja na mambo yote, kila mchezaji huwa anakuwa na ana favorite namba yake.
ndoto ya namba.
Mfano kama mimi wakati nacheza boli, namba yangu ilikuwa namba 4.
4.
Yani bora nisicheze hiyo mechi kama sitopata jezi namba 4.
Namba 4.
Na sina sababu. Kwa hiyo tukamkabidhi kijana jezi namba 20, kijana akaipokea kwa heshima. Hussein Kazi anacheza center half. Anacheza nafasi moja na Inonga Baka, nafasi moja na Che Malone Fondoh. Akaichukua ile jezi akasema kwa heshima ya hii jezi namba 20 na mkabidhi senior Che Malone Fondoh aende akaifanyie kazi. Na Che Malone Fondoh kwa heshima ya jezi namba 20 akaichukua, akaivaa, anaifanyia kazi.
Ndio akaipokea.
Che Malone Fondoh amekuja na jezi yake namba 6 mgongoni. Lakini jezi namba 6 Simba Sports Club anayo Fabrice Luamba Ngoma.
Ngoma.
Kwa hiyo amechukua jezi namba 20 anaenda kuifanyia kazi. Na mpaka sasa ameshafanya makubwa sana Che Malone Fondoh. Tumeridhika kwamba huyu anastahili jezi namba 20.
Kwa hiyo la namba 20 limefungwa. Vipi sasa kuelekea Simba Day yenyewe? Mwaliko bado upo kwa Jonas Mkude?
Ya, pasina shaka Simba huwa hatutupi maneno, tukiahidi tumeahidi na hakuna ubaya wowote, na sisi wale ni ndugu zetu, hakuna shida.
Manake Mkude kwenye kikatuni alimchinja Simba.
Sidhani kama alitengeneza yeye.
Sio yeye.
Na wanajaribu, unajua shida ni moja tu, wanajaribu kutengeneza vitu viwili. Wanajaribu kutengeneza uhasama wa Mkude na Simba, that's number one. Lakini la pili, wanajaribu kutengeneza mazingira waonekane sipendi kulisema sana. Wanajaribu kutengeneza mazingira ya kwamba wametupiga bao sana kwenye kumsajili Mkude. Lakini ukweli unabaki kwamba sisi hatukumhitaji Mkude, ndio maana wao wakapata nafasi ya kumsajili. Kama tungemhitaji Mkude, angebaki Simba Sports Club.
Angebaki.
Kwa hiyo wanajaribu kutumia nguvu kubwa kuonekana wametunyang'anya, wametupiga bao,
Ila kuna kauli moja hapo umeongea nzuri sana. Umesema wale ndugu zetu.
Ndugu zetu.
Lakini taarifa zinasema bwana, mlilipa lile tukio na mmelipa siku ya kilele cha wiki ya mwananchi.
Kwa kulipa
Mlilipa Simba alivyochinjwa iliwauma, mkalipa kilele cha mwananchi, mkamtangaza rasmi Luis Jose Miquissone. Kulikuwa kuna ulazima siku ile ile ya tukio.
Sisi tuna ratiba zetu.
Wajire kweli
Sisi tulikuwa tunafanya matukio kulingana na ratiba zetu, na wenyewe walikuwa na ratiba yao.
ratiba zenu.
Tofauti ni kwamba sisi matukio yetu yalikuwa na mvuto zaidi kuliko matukio yao, ndio maana tukaweza kucapture attention na wao wakabaki wamedoda. Kwa hiyo kwenye swali la msingi ni kwamba sisi tutamwalika Jonas Mkude. Yaani hakuna namna yeyote unaweza ukamtenganisha Mkude na Simba Sports Club. Tutamwalika kwenye ile aspect ya fair play, tutamwalika, atakuja akitaka, mwajiri wake akiamua aje, sababu sasa hivi hayupo kwenye milki yetu, na hili sio jambo geni.
Akiamua aje
Tulifanya hivi kwa Meddie Kagere, alikuwa ameshatambulishwa kwenye timu yake ya Singida Big Stars, tukamwalika akaja, tukamwaga, tukamkabidhi na jezi, tukamwambia asante Kagere, akarejea kwenye timu yake.
Singida
Na Mkude tutamwalika akitaka kuja, ahlan wa sahla, akikataa kuja basi swala limekwisha, lakini heshima ya Mkude ndani ya Simba itasalia pale pale.
taendelea kwa
Miaka 13 kudumu Simba Sports Club si jambo dogo hata kidogo.
sio rahisi.
Alisema Morrison na watu wakachukulia poa poa. Alisema kudumu miaka miwili, misimu miwili kwenye klabu kama ya Simba ni kitu kikubwa. Hapo Mkude alikuwa na miaka 11 ndani ya Simba wakati Morrison anayasema hayo. Yaani Morrison kaondoka akamwacha Mkude, yaani kakaa msimu mmoja miwili akamwacha Mkude, anakamilisha msimu wake wa 13. Kitendo cha kukaa tu miaka 13 anastahili heshima. Hii ni timu yenye pressure kubwa, ni timu yenye mahitaji makubwa, ni timu ambayo kila mtu anatoa maoni yake.
Ndio.
Yaani ni timu ambayo huyu anakutaka, huyu hakutaki, huyu ana nguvu, huyu ana... Yaani ni hivyo, vuta ni kuvute. Ukifika msimu wa usajili, huyu tumwache, huyu abaki. Lakini miaka 13 alikuwa anapita kwenye kikaango, abaki, aende, anabaki. Anastahili heshima kutoka Simba Sports Club.
Heshima anastahili. Hilo alifichiki bwana, hilo linafahamika kote huko.
Alifichika.
Anthony Juma anasema kuhusu beki wa kushoto wa kumsaidia Mohamed Hussein pale Simba vipi? Anaomba nimuulize Ahmed Ali. Huyo Mohamed Hussein asaidiwi?
Ya, ni kweli ukitazama Shabalala kama kabaki peke yake hivi baada ya Gadiel Michael kuondoka.
Gadiel kuondoka.
Lakini kama uliona mechi zetu za mwisho mwisho za kumalizia ligi, Israel Patrick Mwenda alikuwa anavunjikia kushoto na alikuwa na tremendous performance.
Okay.
Kwa mwalimu amejiridhisha ya kwamba anaweza akamtumia Mwenda upande wa kushoto, na ndio maana tukamleta Duchu aje amsaidie Kapombe upande wa kulia.
Okay, hilo basi limekwisha. Maini Sports Arena, Ahmed Ali yuko hapa. Muda sio mrefu tutakuja kuhitimisha kuelekea zile burudani sasa.